Ndugu watazamaji wa GA Power TV, tupo live muda huu tunapiga mastori na moja kati ya watangazaji wa GA Power TV na atajitambulisha mwenyewe na mtafahamu vingi kupitia yeye, au sio? Yes. Eh bana kaka, inakuwaje?
Ah, poa poa, mzima.
Ya mzima kabisa. Kabla ya yote tunataka kujua wewe unaitwa nani?
Ah, nafikiri wote mashabiki wa GA Power TV na wengi ambao tulionao sasa hivi wananifahamu mimi ni nani. Naitwa Bojan bin Ben, mtu mzima, bendera ya mtaa. Leo nimepata ugeni I say. GA Power imeamua kunitembelea.
Kwa sababu yani tulikuwa nakutafuta sana, lakini hatimaye leo tumekupata ili tupate kupiga mastori moja mbili tatu kuhusiana na vitu vinavyo trend hapa mtaa Georgia, au sio? Vipi? Naambie kwanza, mbona umepotea sana siku hizi haonekani? Umepotelea wapi mzee?
Ah, unajua cha kwanza biashara mzee. Mimi ni mtu ambaye niko kwenye vitu vingi sana unajua. Wewe mwenyewe najua unafahamu hilo. Mimi nasimamia wasanii wengi na sipendagi tu ile kujulikana, lakini wewe mwenyewe unafahamu nasimamia wasanii wengi sana.
Kwa hiyo business zingine ndio zinakufanya usionekane mtaa au vipi mzee? Tuambie kwanza vizuri yani.
Mbona naonekana sana tu mzee?
Lakini watazamaji wa GA Power TV siku hizi wanazidi kulalamika kwamba wewe upo busy sana, upatikane tena kwenye GA Power TV au vipi?
Kuhusu interview?
Yes.
Ah.
Wamekumisi mwanangu.
Oya, kuhusu interview wanangu, mimi narudi na narudi kwa kishindo kabisa yani. Wa kwanza kumtafuta atakuwa Neli wangu.
Neli wangu.
Neli wangu lazima upambane na mimi kwenye Ya lazima yani.
Au sio mwanangu? Ya Bojan kama Bojan mtu mzima. Ya sisi kama sisi tunajua Bojan ni mtu ambaye anayemtumikia Mwenyezi Mungu, lakini siku hizi aonekanagi tena kanisani. Hebu tuweke kwanza wazi, kwa sababu siku hizi mbili tatu uliokoka na ukabatizwa kabisa. Hebu tuweke kwanza wazi, vipi kuhusu kanisa? Tuweke kwanza wazi kidogo ili watu wajue umesimamia wapi wewe kama Konde Boy, kwa sababu siku hizi unaitwa Konde Boy, majina mengi yani.
Cha kwanza cha watu kujua ni kwamba kweli mimi nampenda Mungu na namkubali Mungu sana, ndo kila kitu changu sasa hivi. Ingawa wengine au wavulana wengine wanakuwa wanasema eti mke wangu au girlfriend wangu au mpenzi wangu ndo kila kitu, lakini mimi nakuwa natanguliza mbele Mungu kwanza. Na sababu ya mimi nisiwe na shiriki sana kwenye kanisa, Najua hilo linaonekana na kila mtu anajua, maana nilioa tofauti ya kimaadili, yani nilirendeza, na hilo ni jambo mimi mwenyewe nilijitenga kwanza na kanisa kwa sababu nimefanya jambo la tofauti sana kuhusiana na kanisa ambapo niko nafika sana tu.
Ndiyo. Kwa hiyo wewe na kanisa umejitenga kwa sababu ya kuona umeoa tofauti na kanisa, si ndio?
Si ndio hapo, na ndio maana nakwambia mbona kanisani naonekana sana tu. Wewe ndio hujaniona maana huendagi kanisani.
Yeah. Hebu tupende kwanza kwenye mada nyingine kwa sababu unajua siku hizi kuna vijembe ambavyo vinavyopita kwenye ma status, kwenye ma Instagram kwamba wewe una mke lakini bado unachepuka chepuka na mapiskari hapa Georgia, eh? Tunasikia kwamba una wake wawili, una watoto wawili tayari umeshazaliwa mtoto mmoja, ipo mitaa kati huko. Hebu tuambie kwanza vizuri.
Tunafanyaje?
Unatoka toka na ma, eh? Si unajua tena unachepuka sana na mademu hapa Georgia. Hebu tuambie, eh? Ama tuwataje majina mwanangu? Eh?
Sio mimi nachepuka, si chepuki mzee. Nimecheka kwa sababu
Umecheka mwanangu.
Hilo nalo swali la ajabu ya Mungu. Eti mimi nachepuka?
Wewe uchepuke kabisa.
Ah, na mke wangu mimi nampenda na yeye ananipenda ya. Tunaishi tu.
Una uhakika mwanangu?
Ya kabisa.
Kwa yani uchepuki kabisa, uchepuki.
Nani?
Ah, mademu hao Tuwataje mwanangu?
Wa wapi? Wataje basi wanani?
Tuwataje?
Wanani?
Kwa sababu kwenye siku hizi mbili kuna demu fulani ambaye aliposti kijembe kwenye Instagram. Unaona? Na huyo demu ni sijui demu gani yule? Ah, sijui kama anaanza na Gilove yule, Gilove, si unamfahamu yule? Ana na msichana. Uko vipi? Kwa sababu kuna utofauti hapo mwanangu. Si unajua tena yule ni mtoto wa kike.
Ya, unajua sisi wanadamu waga tunashindwa kuelewa kitu kimoja.
Yeah.
Urafiki unakuwaga tu ni urafiki yani. Yule Jilove ni mtu wangu wa karibu sana tena sana yani. Tena ukaribu wangu mimi naye siwezi nikaongelea sana kwa sababu wengi wanakuwa wanasema eti yeye anatoka kimapenzi na Jilove, hamna. Hakunaga hilo.
Kutoka naye.
Haijawahi kutokea maana ni mtu wangu kabisa yani.
Tena Jilove ni mtu ambaye anakuwa ananishauri vitu vingi sana, alafu anakuwa ananionyesha vitu vingi sana hapo mbeleni. Kwanza nitatokaje naye, na kwanza yeye mwenyewe ni rafiki ya mke wangu.
Sasa mwanangu, unajua tayari una mke na mke wako pia, unajua wasichana wana wivu sana, au sio? Yeah, unajua hilo kuni mwanangu, au sio?
Nalijua.
Yeah, sasa mke wako akiona ukaribu na wasichana sijui Gilove, waga na kuchukuliaje ama waga na kuambia nini? Hebu tuweke wazi ili mashabiki zako wapate kujua kwanza, au mapenzi wanaotuangalia.
Mbona hilo analifahamu? Mke wangu analifahamu na ananionaga na afikaga na Jilove hata nyumbani tunafika, tunakaa, anatengeneza msosi nini tunakula, vitu kama hivyo.
Ila mwanangu, hapo hapo basi sawa, hatuendi mbali, tupo hapo hapo. Kuna mshikaji fulani ambaye tulipiga naye exclusive na yupo hapa, ni wa hapa hapa hivi, lakini siku hizi anaishi huko maeneo Manashville. Sawa? Tulipiga naye exclusive, alituambia kwamba wewe ulikuwa mwanae sana, lakini ulimfanyia unyama wa kisenge. Sawa?
Nani huyo?
Ulimchukulia demu wake, ha?
Nani?
Ukamnyang'anya demu, ha? Na sasa hivi amuelewani vizuri. Kwa hiyo unaweza tuambiaje kwanza kuhusu ile tetesi?
So mshikaji nani?
Mshikaji mwenyewe anaitwa Balo Oziel Balonji. Tunasikia kwamba kuna beef fulani hapo, yani mlitagombana kabisa. Hebu tuweke kwanza wazi kwenye hilo.
Au nimpigie mimi na Balo tuna bifu.
Ongea kwanza video alafu utampigia baadaye.
Asi ndo hapa nauliza, mimi na Balo tuna bifu.
Ha?
Mimi na Balo tuna bifu.
Kuna beef fulani ambalo linaloendelea. Hebu tuambie kwanza, tuweke kwanza wazi.
Ah, hilo alipo. Hilo alipo hilo.
Alipo kweli? Una hakika?
Ya hakuna. Balo mshikaji wangu sana yani. Ah, hilo alipo. Kwanza Balo si ndo wanasema eti ndo mpenzi wa Jilove.
Lakini waliachana kitambo mwanangu.
Ah, hilo.
Lakini tulipiga interview na Balonji, akatuambia kwamba kuna beef.
Hilo alipo huo uongo
Unaona, wewe ulichukua demu wake mkaanza toka naye nini, afu kuanza kumpiga majembe. Unaona?
hilo alipo.
Hebu liweke kwanza wazi.
Anachanganya hilo. Balo na
Popote alipo Balonji, hii ni kwa ajili yako mwanangu. Hebu weka kwanza wazi. Kuna beef ama vipi?
Okay, kitu kimoja ni hiki. Mimi na Balo hatuwezi tukaa na bifu na hakuwezi kutokea bifu yoyote ile. Kwa sababu tu ya mwanamke eti yeye mimi natembea na huyo mpenzi wake, hamna. Na halijawahi kutokea. Kwanza Jilove si ndo wanasema mpenzi wake wa Balo.
Yeah.
Jilove na Balo wanapendana sana.
Walikuwa sio wanapendana.
Wanapendana sana. Kusikia kwangu sasa wanapendana sana tena sana yani.
Walikuwa. Kwa bado wana date.
Ah, hilo mimi sijui, lakini najua tu wanapendana sana tena sana yani.
Sasa mbona bado wanapendana? Kwa hiyo yeye Balo anajisikiaje wewe kuwa na ukaribu na mpenzi wake afu yeye bado ana date naye? Waga anajisikiaje ama waga anakuambia nini yani?
I'm like a friend kwa ule mwanamke, tuko kama marafiki tu yani. Hakunaga chochote kile ambacho kinaendelea.
Lakini mara nyingi bro, uwaga upo na mwanamke wake. Sasa yeye kama Balo uwaga anajisikiaje?
Yule
Mpaka aliamua kama state kwa sababu ya hiyo beef.
sio kwa sababu ya hilo. Yule jamaa alihama kwa sababu ya kusema kwamba ye anahitaji kutafuta hela na akaamua tu bora aishi zake mbali, kwa sababu akikaa mbali ya mke wake au mpenzi wake tuseme, inaweza ikawa matatizo mengi sana, ile kila mara anamuona, kila mara wanaonana, inaweza ikaleta suluhisho zingine tofauti tofauti. Na wao sijui mimi sasa leo ndo nitasema ukweli yani.
Yeah.
Wao waliwekanaga mkataba wakasema eti Balo ashamaliza masomo, Jilove hajamaliza. So ikaonekana Jilove kwanza amalize shule alafu ndo wakuje kuoana. So baada ya hapo mimi ndo kwanza nilimuunganisha Balo kwa Jilove.
Kwa hiyo wewe ndio uliwapa connection.
Mimi kwanza ndo nilimuunganishaga, alafu baada ya hapo wale urafiki wangu mimi na Jilove watu wakaanza kuchukulia poa, unaona eh?
Ndio.
Wakaanza kusema eti Bojan na Jilove wana date. Ah, tuna date kivipi? Kwa sababu kuna clip fulani ambayo mimi naikumbuka ile, kuna hawa wasanii wa GA Power Production walitoaga ngoma inaitwa Mbele ya Niache.
Yeah.
Mimi nikawa niko naye, tulikuwa uwanjani tunaangalia game.
Yeah.
So nikaweka clip fulani hivi niko na jisnap naye.
Status yupo.
Yeah, nikajisnap naye tunaimba ile ngoma mbole ya niache, ni mbole ya niache. Alafu nikamwambia na beno bachenu bechitu achi hivi mu webi bibi no.
Ndio.
Ikaishia hapo. So hiyo nani nikaiposti kwenye status yangu ya Instagram na WhatsApp.
Ikaleta tetesi nyingi sana, unaona? Lakini kuhusiana na mapenzi ya mimi na Gilove hakunaga upendo wote ule, yani tofauti na urafiki.
Kwa hiyo nyinyi ni marafiki kiufupi.
That's it.
Yeah, watazamaji wa GA Power TV, tunazidi kupiga mastori na moja kati ya watangazaji, mapresenter wa GA Power, na si mwingine ni Bojan Boss.
La leo kubwa eti na date na Gilove da.
Basi endeleeni kufuatilia GA Power TV, Tunapiga mastori na mtajua vingi kupitia yeye. Sasa mwanangu, kuna kiclip fulani, unajua kipindi kile ulichooa miezi kadhaa iliyopita hapo nani? Yeah. Wewe kama rafiki yake na Gilove, nafikiri ni mwanako sana, sawa? Lakini pale akuja kushow love ya kuambia mwanangu uko ndio umeoa nini? Eh? Ni kwa nini? Unaona? Lakini marafiki zako wengi walifika, kina GM, kina King Apex, kina Sid Boy, kina Bini. Tulikuwa wengi pale mwanangu, tuka show love, tuka show love kama mwanetu, so unajua tena. Lakini kama yeye rafiki yako wa kike lakini hakukuja ku show love. Ni kwa nini sasa? Kwa sababu na yeye pia alikuwa anaongea vingi sana. So unajua tena mwanangu. Yeah.
Aliongea vingi vitu gani?
Hata mkewe pia alikuwa na post nini vijembe kule status. So unajua tena mwanangu.
Hilo mimi silijui.
Hebu fungue kwanza vizuri hapo. Tuweke wazi mwanangu.
Hilo mimi silijui. Kuhusiana na kufika kwa Gilove kwenye nani, kwenye tamasha langu, au niseme tu ni tamasha kwa sababu ilikuwa ni sherehe fulani na watu wengi walipull up. Yeah, shout out sana kwa GM Sambia Joseph, alifanya vitu vingi pale nyumbani. Shout out sana kwa nani, kwa King Apex aka Amadari Bakin. Shout out sana kwa wewe hapo Sideboy na Bin Justin pia.
Ndio mwanangu. Au si?
Ya watu wangu, kwanza ile siku niliwakubali sana kwa sababu mlifanya kitu cha tofauti sana. Yani kile kwa kuonesha eti huo sio urafiki ni undugu, ndio kitu ambacho mlifanyaga. Na kuhusiana kwa Gilove kutokuja kwa Gilove, mimi niliongeaga naye na nikamwambia kwa nini kufika. Aliniambiaga sababu zake za kimsingi yeye mwenyewe, akasema eti hapana, si unajua wewe mwenyewe tetesi ambazo ziko hapa, eti mimi na wewe tunatongozana nini na nini, ndio nikaona nisije. Na unajua Wabembe kawaida yao wanakuaga wana mambo mengi sana, wasijua akasema eti hivi na hivi, na unajua mke wako nini, ni ndugu yangu tena rafiki yangu wa karibu, so nikaamua tu nisije, ila kwenye sherehe nyingine nitapull up nini, yeah. Ndio alisemaga hivyo.
Kwa hiyo alikuwa busy kiufupi.
Yeah.
Oh. Sawa mwanangu, hebu tuambie kwanza, tuende kwanza kidogo kwenye mambo la soka. Siku hizi tunasikia kwamba umehamia kwenye upande wa soka mwanangu. Kutoka kwenye mambo ya muziki, ya utangazaji, umehamia kwenye ukocha. Hebu tuweke wazi. Sasa hivi wewe ni kocha wa timu gani? Na una coach nini? Yes, na unaleta mafanikio gani kwenye timu? Hebu tuweke wazi kuhusu hilo swala.
Kuhusiana na kuhama kwenye mambo ya muziki, mimi sijahama kwa sababu nafanya nao tu kimya kimya, nafanya nao kimya kimya na vitu vinaenda mjini kabisa. Kama sasa hivi unaona kuna ngoma imetoka ya Echwanda, yani ni ngoma ambayo inatoka kwenye group la True Music.
Yeah.
Na ni watu wangu, mimi mwenyewe nawakubali na nawakubali sana kabisa yani.
Ndio mwanangu.
Yani mdogo wangu Folo anafanya vitu vizuri na ndio maana nazidi kusimama nao kila wakati. Kuhusiana na hivi vya kusema eti mimi nimehama kwenda kwenye mambo ya mpira. Baada ya hapo, unajua ukikaa nyumbani kwako unalala unaamka, alafu unakuja kuona hili 1 2 3 1 2 4 linakaa hivi, bora ulisaidie. Na kweli nilikaa nikaja kutafakari, nikaona timu yetu ya hapa nyumbani haiko vizuri, Fizi FC.
Timu gani? Fizi FC.
Ehe. Nikaona haiko vizuri, haiko vizuri. Nikaamua mimi, acha nitafanyeje, naweza nikasimama kidedea kabisa kuwa nao karibu. Na kweli ya, nikaona acha nikae nao, na wote walinipokeaga na wakasema eti ya, we appreciate kwa ujio wako nini na nini. Nikaona basi poa, hakuna shida.
Oh, sasa hivi wewe ni coach official wa Fizi, si ndio?
Yeah.
Sawa Konde, hebu tuweke kwanza wazi. Tuome mada kidogo mwanangu. Wewe una wake wangapi?
Mimi nina mke mmoja tena, mke wangu nampenda sana, love you baby.
Anaitwa nani?
Rehema Mawazo.
Rehema Mawazo. Kwenye social media anaitwa nani?
Hilo hilo hivyo.
Hilo hilo. Lakini kuna siku hizi mbili uliposti kwenye status uka shout out kwa mwanamke mwingine ambaye alizaa.
Ndio jina lake.
Ni hapa hapa Georgia. Na inasemekana kwamba ni mkewe wa pili.
Mke wangu wapi?
Yeah, yes.
Hebu tuweke wazi kwanza mwanangu. Mbona unaficha ficha vingi mwanangu ha?
Mwanangu, mbona wewe nafiki sana?
Na hiki vipi mwanangu? Tunasikia una wake wawili, unalelewa na siku hizi afu tunasikia unalelewa na vijimama mwanangu.
Mimi nina wake wawili. Mimi nalelewa, wasikia niwaambie kitu kimoja.
Eti utembee tena mitaa kati nini? Tuweke wazi mwanangu eh?
Sikia, sikia. Wewe si umenikuta pale nyumbani na ukaja kunikuta hapa, nilikuwa napenda zangu nianze kuogelea.
Si unajua yule ndo bi mkubwa mwanangu.
Ah, sikia sasa, wewe si umenikuta nyumbani na nikakwambia hapana, mimi nataka niogelee, wewe ukasema eti tufanye interview.
Eh, niambie.
So sikia.
Tuweke wazi, unalelewa au una wake wawili? Tuweke wazi.
Mimi nalelewa, mimi nalelewa. Ah, hilo halipo hilo. Kulelewa kwangu huko, hilo ni shida. Mimi nalelewa.
Tuweke wazi kwanza mwanangu, una wake wawili ama tayari una mtoto mmoja na mwingine anakuja soon?
Mimi nina mke mmoja. Okay. Nina mke mmoja anaitwa Rehema Mawazo.
Kwa yule mwingine.
Shout out to you baby. I love you so much.
Kwa yule mwingine sasa. Yule bi mdogo yule yule.
Yupi?
Wa hapa yule, si unajua tena nimesahau jina lake pa.
Yupi?
Bi ndogo yule wa Mankon, si unajua tena.
Yule ni mzazi mwenzangu, sio kwamba ni mke wangu.
Ah, ni mzazi mwenzako. Mbona kama vile unakwepa kwepa mwanangu?
Basi ndio nimekujibu. Ni mzazi mwenzangu, sio mke wangu.
Umezaa naye.
Shout out to you mzazi mwenzangu. I love you, I love you so much.
So mzazi mwenzako ya ndugu watazamaji wa GA Power TV, tunazidi kupiga mastori na Bojan Boss na atafunguka vingi zaidi, au sio?
Na mlinde mtoto ma.
Yes.
Leo kivumbi leo.
Ah, mwanangu tuweke wazi. Mzazi mwenzako, si ndio?
Yeah, mzazi mwenzangu.
Sasa mzazi mwenzako nani huyo? Anaitwa nani? Tunataka kwanza kumfahamu jina.
Ah, jina lake anaitwa Regina.
Regina.
On social media anaitwa Angela Queen au Angela wangu.
Kwa sasa hivi yuko wapi?
Ah, yupo zao nyumbani tu, wanatulia.
Sehemu gani sasa? Watazamaji wanataka kujua.
Yupo Georgia.
Georgia.
Sasa wewe unapenda ufahamu kila kitu.
Sasa mwanangu, ya mashabiki wapate kujua Konde, una watoto nini, si unajua tena.
Mimi sina watoto jamani. Mimi nina mtoto, sina watoto.
Kwa sasa hivi mtoto wako wa mzazi mwenzako ambaye ulizaa naye ana miezi mingapi? Ana miaka mingapi?
Ah, mtoto.
Wewe mwanangu unacheka.
Huyu jamaa anakuwa anachimba sana, yani anachimba vitu. Alafu nikamwambia na beno bachenu bechitu achi hivi mu webi bibi nose.
Ndio.
Ikaishia hapo. So hiyo nani nikaiposti kwenye status yangu ya Instagram na WhatsApp, ikaleta tetesi nyingi sana, unaona? Lakini kuhusiana na mapenzi ya mimi na Gilove hakunaga upendo wote ule, yani tofauti na urafiki.
Kwa hiyo nyinyi ni marafiki kiufupi.
That's it.
Ya watazamaji wa GA Power TV, tunazidi kupiga mastori na moja kati ya watangazaji, mapresenter wa GA Power, na si mwingine ni Bojan Boss.
La leo kubwa eti na date na Gilove da.
Basi endeleeni kufuatilia GA Power TV, tunapiga mastori na mtajua vingi kupitia yeye. Ah, sasa mwanangu, kuna kiclip fulani, unajua kipindi kile ulichooa miezi kadhaa iliyopita hapo nani? Yeah. Wewe kama rafiki yake na Gilove, nafikiri ni mwanako sana, sawa? Lakini pale akuja kushow love ya kuambia ah, mwanangu uko ndio umeoa nini? Eh? Ni kwa nini? Unaona? Lakini marafiki zako wengi walifika, kina GM, kina King Pex, kina Sid Boy, kina Bini. Tulikuwa wengi pale mwanangu, tuka show love, tuka show love kama mwanetu, so unajua tena. Lakini kama yeye rafiki yako wa kike lakini hakukuja ku show love. Ni kwa nini sasa? Kwa sababu na yeye pia alikuwa anaongea vingi sana. So unajua tena mwanangu. Yeah.
Aliongea vingi vitu gani?
Hata mkewe pia alikuwa na post nini vijembe kule status. Si unajua tena mwanangu.
Hilo mimi silijui.
Hebu fungue kwanza vizuri hapo. Tuweke wazi mwanangu.
Hilo mimi silijui. Kuhusiana na kufika kwa Gilove kwenye nani, kwenye tamasha langu, au niseme tu ni tamasha kwa sababu ilikuwa ni sherehe fulani na watu wengi walipull up. Yeah, shout out sana kwa GM Sambia Joseph, alifanya vitu vingi pale nyumbani. Shout out sana kwa nani, kwa King Apex aka Amadari Bakin. Shout out sana kwa wewe hapo Sideboy na Bin Justin pia.
Ndio mwanangu. Au si?
Ya watu wangu, kwanza ile siku niliwakubali sana kwa sababu mlifanya kitu cha tofauti sana. Yani kile kwa kuonesha eti huo sio urafiki ni undugu, ndio kitu ambacho mlifanyaga. Na kuhusiana kwa Gilove kutokuja kwa Gilove, mimi niliongeaga naye na nikamwambia kwa nini kufika. Aliniambiaga sababu zake za kimsingi yeye mwenyewe, akasema eti hapana, si unajua wewe mwenyewe tetesi ambazo ziko hapa, eti mimi na wewe tunatongozana nini na nini, ndio nikaona nisije. Na unajua Wabembe kawaida yao wanakuaga wana mambo mengi sana, wasijua akasema eti hivi na hivi, na unajua mke wako nini ni ndugu yangu tena rafiki yangu wa karibu, so nikaamua tu nisije, ila kwenye sherehe nyingine nitapull up nini, yeah. Ndio nisemaga hivyo.
Kwa hiyo Alikuwa busy kiufupi.
Yeah.
Oh. Sawa mwanangu, hebu tuambie kwanza, tuende kwanza kidogo kwenye mambo la soka. Siku hizi tunasikia kwamba umehamia kwenye upande wa soka mwanangu. Ulitoka kwenye mambo ya muziki, ya utangazaji, umehamia kwenye ukocha. Hebu tuweke wazi. Sasa hivi wewe ni kocha wa timu gani? Na una coach nini? Yes, na unaleta mafanikio gani kwenye timu? Hebu tuweke wazi kuhusu hilo swala.
Kuhusiana na kuhama kwenye mambo ya muziki mimi sijahama. Kwa sababu nafanya nao tu kimya kimya. Nafanya nao kimya kimya na vitu vinaenda mjini kabisa. Kama sasa hivi unaona kuna ngoma imetoka ya Echwanda. Yaani ni ngoma ambayo inatoka kwenye group la True Music.
Yeah.
Na ni watu wangu, mimi mwenyewe nawakubali na nawakubali sana kabisa yani.
Ndio mwanangu.
Yaani mdogo wangu Folo anafanya vitu vizuri na ndio maana nazidi kusimama nao kila wakati. Kuhusiana na hivi vya kusema eti mimi nimehama kwenda kwenye mambo ya mpira. Kwenye mambo ya mpira sio kwamba eti nimehama. Mimi mwenyewe ni mchezaji mpira mzee. Nacheza mpira tu tena vizuri tu ila ya siwezi nikajitapa.
Unapiga boli.
Nacheza tu vizuri tu mpira lakini
Hapana mwanangu, si unajua hizo tetesi tena. Ha? Watu wanatakiwa wajue yani.
sio huko. Mtoto sasa hivi alizaliwa mwezi wa pili wa tatu. Wa pili kama wa tatu. Yaani shirikiana kwa vitu vingi tena rafiki yangu wa karibu sana yani.
Sasa ukaribu wenu wa mwanaume ama mvulana.